Anajiamini kila jambo la mtu yeye mpaka alitoe.
Mm.
Anajiamini kiasi gani? Ina maana yeye tayari ana vitu vyake anavyojiaminisha. Huwezi ukaongea kitu cha mtu kwa kujiamini kiasi kile.
Mm.
Mambo mangapi ya watu anayaongea bila kuogopa?
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, huyu shoga yangu ana nini? Japo
Kwamba dada Latifa unafurahia mabaya yanayomsibu mwenzio,
kama yeye alivyokuwa anafurahia ya kwangu, kwa hiyo hata mimi naweza nikasema pia vile vile naweza nikawa na enjoy kwa hili kwa kweli.
lakini si unafahamu kuwa Mama Latifa, Mama Salama, ile ni tabia yake, au hilo ulikuwa ulijui?
Kwa kweli tabia yake nilikuwa naifahamu, lakini sasa tabia inarekebishika.
Mm.
Na nilikuwa nikimkanya kila siku kwamba rafiki yangu badilika, hii tabia sio nzuri, kwamba wewe kila jambo la mtu unalolisikia lazima ulitoe.
Mm. Mm.
Itafikia sehemu yatakuja kukurudi, au labda utaenda kumtesti mtu ambaye hafai kutestiwa. Mwisho wa siku anakuja kukuta mambo. Kwa hiyo hii tabia badilika, unakoelekea sipo.
Mm.
Akawa ananikatalia na kusema kwamba yeye ni mwamba, yeye hakiwezi kumkuta kitu chochote, na kukaa na jambo la mtu pia yeye hawezi, ni lazima alitoe. Kwa hiyo kwa haya alomkuta kwa kweli ni saizi yake, na bado yataendelea kumkuta zaidi ya haya, kwa sababu hili kaweza kulifanikisha, japokuwa limemkuta kaweza kulitoa kujisema yeye ni mwamba, lakini bado litamkuta hata zaidi ya hilo.
Mm. Anyway, wewe na Mama Salama ni marafiki na mlikuwa marafiki wa karibu sana. Vipi sasa, ulikuwa unafahamu kuwa rafiki yako ana uwezo mkubwa kiasi kile?
Kwa uwezo wa kusema nafahamu, kusema kweli kama rafiki yangu nilikuwa na ufahamu, kwa sababu hamna kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya bila mimi.
Mm. Mm.
Na ndio maana nilikuwa namwambia kipindi kile alivyonikuta matatizo, nikawa nasema shoga yangu Mama Salama kaniita, lazima nimsikilize kutokana na ujua uwezo wake.
Mm.
Lakini sasa uwezo huo usijiamini siku zote kwamba utaendelea kuwa nao. Hata sisi tulikuwa na huo uwezo, lakini sasa hivi tuko wapi? Mbona yanatukuta mambo?
Ah, dada Latifa, nikukatishe kidogo, ulikuwa na huo uwezo?
Uwezo yani kujitrendisha sana sana, maana nimejitrendisha vikubwa na mimi nisije katestiwa, hapana.
Eh.
Uwezo wa hivyo wa kiivo nilikuwa sina, ila mdogo mdogo wa wastani nilikuwa nao. Nadhani mnaona na mlikuwa mnayaona nilikuwa nayafanya pia kipindi cha nyuma.
Mm. Ah, sasa dada Latifa, unaweza ukathibitisha kuwa rafiki yako alikuwa ni mchawi na yeye?
Yaani ukiwa una vitu fulani vya kusema kwamba wewe una uwezo ati hata mtu akikuloga wewe una uwezo wa kuvikinga, sikufanya nini, tayari wewe pia nao ni uchawi. Kwa hiyo ina maana na Mama Salama naye ana chembe chembe za uchawi.
Mm. Kwa hiyo hilo ulikuwa unalijua toka mwanzo?
Kuhusiana na uchawi nilikuwa sijui kama anao. Ina maana kwa sasa hivi lililotokea mpaka kaweza kulidhibiti ndio nimethibitisha kwamba na yeye anazo hizo chembe chembe, kwa sababu huwezi ukadhibiti kitu ukiwa na wewe mwenyewe kile kitu kifahamu kwamba yeye ni mganga. Sasa tumuite yeye ni mganga au yeye ni nani? Ni mtu wa mtumishi, labda anamwaga upako au kitu gani? Sababu kilichomtokea kile kilikuwa kinahusiana na mambo ya uchawi. Yule mtoto katumwa kama alivyotumwa, kama tulivyomuona au tulivyosikia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yule mtoto alivyokuja yeye anajikuta kamuweza, akadhibiti ule uchawi wa yule mtoto. Ina maana sasa yeye ni nani? Tujue ni mganga, ni mchawi au yeye ni nani?
Mm. Ah, I see. Basi naweza nikasema na wewe ulikuwa ni mchawi.
Mimi kwa kusema mchawi, mimi sio mchawi. Kwa sababu mimi hapa, mimi kama mimi, vitu vangu mimi nilikuwa natumiwa na baba yangu, ambavyo ni baba yangu alikuwa anaenda kwa mganga apewe dawa ili ziweze kunisaidia mwanae.
Marafiki. Mm.
Kwa hiyo mimi kusema mimi ni mchawi sio kweli, sema mimi ni mshirikina.
Mm.
Kusema mimi mchawi sio kweli. Ila labda nilikuwa na shirki zangu ambazo za chini chini, ndo kama zile labda nilivyokuwa nagombana na Mama Hadija. Kwa hiyo nilikuwa naenda na vitu vyangu kwa waganga, naenda napewa ili viweze kunisaidia. Lakini sasa yeye anaondani mpaka kaweza kumdhibiti yeye, na maana lile tatizo lilivyomtokea Mama Salama alitakiwa atoke pale aende kwa mganga, lakini kalidhibiti mwenyewe. Ina maana tumjue ni mganga au yeye ni mchawi?
Ah, yeye alisema amepewa kinga na ndio iliyomsaidia mpaka kumkamata yule mtoto.
Kinga gani alizopewa yeye? Ana kinga yoyote? Kwanza muangalie tu mtu gani anayejiamini kila jambo la mtu yeye mpaka alitoe.
Mm.
Anajiamini kiasi gani? Ina maana yeye tayari ana vitu vyake anavyojiaminisha. Huwezi ukaongea kitu cha mtu kwa kujiamini kiasi kile.
Mm.
Mambo mangapi ya watu anayaongea bila kuogopa?
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, huyu shoga yangu ana nini?
Japokuwa alikuwepo shoga yangu, mengine nayafahamu, mengine nakuwa siyafahamu. Sasa ndo haya amekuja kujitokeza, kaamua kuyatoa mwenyewe live.
Sasa kwa yale matukio anayoyafanya wewe haijakutisha hata kidogo?
Kusema ukweli, amenitisha na ameniogopesha sana, tena vibaya mno.
Mm.
Ila sasa kwa hili siwezi kuogopa, sababu mi bado Mama Salama ni rafiki yangu.
Mm. Mm.
Nataka nimtafute, tukae chini, anieleweshe vizuri kwamba hizi siri alizokuwa ananificha mimi nikiwa kama shoga yake, basi aamue tu aniambie yote ili nijue kama tunashirikiana vipi, kwa sababu hata mimi mwenyewe natamani niwe kama yeye.
Mm. Kwamba na yeye umebidi uwe mpole sasa.
Ndio maana nataka niwe, yani kwa hili leo nimekwambia nimekuja moto, afu narudi tena nakuwa baridi. Kwa hili kwa kweli lazima nijishushe.
Lengo nataka kusaidiwe.
Mimi nataka mimi mwenyewe nisaidiwe, aniambie hivyo vitu vyake ambavyo anavyo, mimi mwenyewe nimevipenda kishenzi.
Kwamba naona nataka kupambane sasa ili uweze kumrudisha mmeo.
Ehe, kwa hiyo bila kuwa na Mama Salama siwezi kuvipata. Kwa hiyo Mama Salama ni shoga yangu, atabakia kuwa shoga yangu. Nataka bado tukae chini tueleweshane kuhusiana na haya mambo.
Mm. Ila yule simeshazunguka sehemu nyingi sana. Na nakumbuka mara mwisho mlitwaga mnaenda siku kwa mganga gani mara wapi? Huko kote anakopeleka yeye maana yake si tayari hata anaweka uzoefu ameshakupatia, au wewe unataka uzoefu upi unaotaka kutoka kwake?
Mimi nautaka sasa huo uzoefu wa hiyo kinga ambayo anayo yeye, ambayo inamsaidia mpaka hata kitu cha ajabu kikimtokea na uwezo wa kukisaidia yeye kama yeye bila kwenda kwa mganga. Na mimi naitaka hiyo kinga. Kwa akiwa kama shoga yangu, naomba anipe hizo chembe chembe alizokuwa nazo, asinibanie.
Mm.
Namuomba kabisa, shoga yangu usinibanie.
Sasa yule si umeshamkosea na mara mwisho ulisema bana liwalo na liwe kama mbwai na iwe mbwai, wewe na yeye basi. Haoni kama ile kauli na yeye alipata na akawa amechukia zaidi. Haoni kama utakuwa umempoteza shoga yako, atakuwa amejitenga na wewe.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Mm.
Mimi naweza nikaongea nikiwa kama binadamu, nikiwa na hasira naweza nikaongea vitu vya ajabu.
Mm.
Lakini mimi najishusha kwa hili, nimeshaamua kujishusha ili mradi na mimi nipate tu huo udambu udambu ambao anao yeye, na mimi nipate kujua. Kwa kuwa mpaka sasa hivi sehemu nyingi ambazo anazifahamu yeye hata mimi nazifahamu. Lakini naitaka tu ile kinga alipoitolea yeye anielekeze ni wapi, au anayo yeye mwenyewe kama anayo anipe na mimi. Kwa hiyo mimi ninachomuomba shoga yangu, tofauti zetu tuziweke pembeni, mradi tufanye hii solution ya kuhusiana na maisha yangu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuhusiana na mume wangu bado sijapata mwafaka.
Mm. Mm. Tumwambie nini sasa Mama Salama?
Yaani jambo la kumwambia Mama Salama, endapo mtafanikiwa labda kumuona, iwe leo iwe kesho iwe kesho kutwa, kama mtafanikiwa kumuona ndugu zangu, mimi ninachopenda kumwambia Mama Salama, mimi ni rafiki yake.
Mm.
Tukae chini ili swala tuliongelee liishe, ili mradi na mimi anisaidie, kwa sababu mimi yule ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Hizi tofauti za kuhusiana na mama si na nani tuziweke pembeni, sisi hazituhusu, watajua wenyewe na maisha yao. Mimi yule ni rafiki yangu, tulikotoka ni mbali, tuendelee na maisha yetu kama ilivyokuwa mwanzo.
Ila mara mwisho mama yako alisema kuwa alikuonya hukusikia. Kwa hiyo hata haya yanayokusibu ngoja kusibu, maana alishakuzuia wewe urafiki na Mama Salama. Akisikia tena umeenda kuomba Mama Salama msamaha, huoni kuwa mama yako naye anaweza akawa disappointed sana?
Akasirike tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe sijaona support yake aina yoyote, kwa sababu kwenye hili niliamua hadi kuingilia mpaka nagombana na shoga yangu kwa ajili yake, lakini maneno anayoyaongea na anayoyasikia kwa kweli hayajanipendeza.
Mm.
Anaongea kauli za kishujaa kwamba oh, mimi sijui sijamtuma sijafanya, na kati mimi nimeingilia yale maswala ni mpaka nagombana na shoga yangu kwa sababu yake yeye, nikasema ni mama yangu, lakini umama hauwezi, basi ni bora nirudiane na shoga yangu tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nigombane na rafiki yangu ambaye ni wakushiba na ni wakufa na kuzikana kwa sababu yake yeye?
Okay, dada Latifa, sasa unawaambia nini watazamaji urafiki wako wewe na Mama Salama? Wajue nini sasa? Waondoke na kipi?
Mimi ninachopenda kuambia, kama watakaa nifuatilie, labda waangalie mimi na Mama Salama tulikotoka.
Mm. Mm.
Mimi ninachoomba, kama kuna uwezekano hata watu tafute watupatanishe mimi na Mama Salama, kwa sababu Mama Salama mimi na yeye tumetoka mbali. Nadhani wanayafahamu hayo. Tulikotoka ni mbali, mpaka matatizo yote yanonikuta mimi Mama Salama alikuwa naye bega kwa bega. Kwa hiyo kwa hili Mama Salama sipendi aniache, bado anatakiwa kunipigania.
Mm.
Mimi ni rafiki yake, tuendelee tu kupendana hivi hivi.
Mm. E bana, Mama Salama na dada yetu Latifa urafiki wao upo pale pale. Ninyi watazamaji, Kama ukipata nafasi, mshaurini Mama Salama aweze kuwa karibu na huyu dada yetu Latifa. Asante.